Na mtazamaji, ni awamu ya pili ya taarifa za leo mashinani. Karibu tena, na hii leo macho yetu yanaangaziwa zaidi katika maeneo mbalimbali ambapo Wakenya wamepatwa na harara, joto limewapanda kuhusiana na hii huduma namba, wale ambao hawajaichukua, na kupeleka katika kaunti ya Mombasa kwanza, kabla ya kurudi hapo studioni kwenye mdahalo wetu kuvunja vunja mawili matatu ya kueleweka kuhusiana na hii huduma namba. Tobias Chanji ameandaa taarifa hii kuhusiana na mchakato mzima wa kuchukua huduma namba katika kaunti za Pwani.
Hii ndio hali halisi ya wakazi wa eneo hili la Diani katika kaunti ya Kwale ambao wamejitokeza kujisajili katika hizi huduma namba. Na tangia mida asubuhi wakati ambapo tulikuwa hapa, foleni zilikuwa refu, na si katika tu kaunti ya Kwale ila pia katika kaunti ya Mombasa ambapo awali tumeshuhudia foleni kama hizi. Kuna raia kwa mfano jamii ya Wamakonde ambao wanaweka kuwa walitoka nchi ya Msumbiji. Vile vile kuna baadhi yao ambao bado waleo hawajajisajili, wengi wakisema kuwa ni kwa kuwa hawajapata vitambulisho. Hapa hapa vile vile tumekuwa na raia wa kigeni haswa wazungu kutoka nchi za Ulaya ambao pia walifika hapa kuweza kujisajili. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kuwa walikuwa hawana ufahamu wowote kuhusiana na kujisajili kwa huduma namba, na hivyo pia walifika hapa huku ikiwa imesalia tu siku chache zoezi hili kukamilika. Lakini kwa sasa tukiwa katika eneo la kwa chifu katika mji huu wa Diani, tutazungumza tu na baadhi ya wakazi ambao walikuwa wamejitokeza siku ya leo kujisajili tu, labda kutuelezea tu kuhusiana na maoni yao. Karibu katika KTN News, tunapatikana moja kwa moja. Majina yako na utuelezee ulifika hapa muda wa saa ngapi?
Kwa majina yangu naitwa Benson Alvai. Nimefika hapa muda wa kuanzia saa 10. Nilikuwa nikitembelea kituo cha kwanza, hiki ni kituo cha pili. Nilipoamka mapema sana, hii ni mara ya tatu kuja kutafuta kujiandikisha kwa hii namba, lakini ni vigumu sana kujiandikisha kwa sababu system iko very slow and then maybe they wanahudumia watu wawili within 1 hour, so it means the system is slow. Ningependa pia wangetumia cyber ili kwamba ili shughuli iwe rahisi kwa watu wengine, tunaweza tumia cyber tukajiandikisha, or else they have to waende kwa mashule, ingekuwa vizuri. Lakini hivi sasa watoto wanaumia, wengine hawakuenda shule, hata sisi kazi hatujaenda, maana kwa day tumepoteza siku mara ya tatu hivi, tunapoteza wakati, tunapoteza pesa na jamii zetu zinasumbuka. Kwa hivyo ninaomba serikali kabisa, kama imejitolea kutusajili wananchi, iwe na moyo wa kutuhudumia, sio moyo wa kututesa, maana watoto wanateseka, hata sisi wenyewe tunateseka. Kwa hivyo kutuhudumia ni vizuri, kutupatia services at our own way tunaweza afford. Kwa hivyo tafadhalini ongezeni muda, ama else pia tafuteni, ongezeni vituo vya kusajili watu. Alafu vile vyombo pia vionekane ya kwamba hizo vyombo viwe vinaweza kufanya kazi kwa haraka. Vyombo vyao viko very, very slow. Asanteni sana.
Naam, shukrani. Vile vile kuna jamaa hapa barabara, unaona ni kama umejihami kabisa, unafunga saumu, saumu kali. Tuanze na majina yako na utuelezee pia maoni yako kuhusiana na zoezi hili.
Kwa majina naitwa Engineer Omar Shibe. Ni mkazi wa Diani hapa. Kwanza malalamishi yetu ni kuhusu muda. Tunaomba muda uongezwe, manake watu wamekuwa wengi, manake wengi wao walikuwa hawana ufahamu kwamba hii kitu ni lazima. Sasa baada ya Bwana Matiang'i kutangaza kwamba ni lazima na umepewa deadline, sasa unakuta watu wamejitokeza kwa wingi, alafu wale wanaoshughulikia wako kidogo, alafu muda umekuwa mfupi. Alafu kitu kingine pia tunaomba, unakuta mtu amekuja familia nzima, baba, mtoto na watoto wake. Sasa unakuta mambo mengi yanasimama. Kwa hiyo kama itawezekana, kama vile maana kuna centers zingine tumeona wanaenda shule paka shule, na kuna sehemu zingine wanaenda door to door. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna uwezekano hata kama ni watu wa hawa Huduma Center waongezwe, ili at least upunguze ule msongamano mahali kama hapa, maanake kama atakuwa ameenda kwa nyumba itakuwa si wengi wanakuja hapa. Kwa hiyo kitu naomba zaidi ni wahudumu waongezwe, alafu na muda at least ukiongezwa kama ni mwezi, lakini ukisema ati hii wiki hii ishe, tayari hapo kuna matatizo makubwa sana.
Naam, shukran. Fujo unayoiona nyuma yangu ni kuwa tu kuna baadhi ya watu ambao wanasema kuwa kuna wengine ambao wanapendelewa katika zoezi zima, lakini kidogo tu labda pia nipate maoni ya mama hapa, tupatie majina yako na swali langu kwako ni kuwa kwa nini hukuja siku ya kwanza wakati zoezi hili la usajili lilianza? Tuanze na majina yako.
Kwa jina naitwa Sula Nafula Barasa. Na siku ya kwanza wakati tuliambiwa, tulikuwa tunafikiria kama ni mchezo tu, tena hatukuwa tunaamini kama ni ukweli. Lakini vile tulikuja tukaambiwa na mheshimiwa kule tarehe 27, akasema muhakikishe kila mzazi yeyote akuwe na ile huduma namba, kwa sababu bila hiyo basari hamutapata na bila hiyo hamutaweza mambo yeyote. Sasa tunaomba tuongeze masiku, kwa sababu kuna wengine watoto wako form 1, form 2 Bado hatujapeleka hata mabati certificate. Sisi wenyewe wengine tu ni wachane, kama mimi ni mchane. Huku natunga line kutoka leo nimekuja saa 10 mpaka saa hii bado naendelea. Jana nilitoka hapa saa 12 jioni na ninashindwa nitaenda kazi saa ngapi, watoto shuleni watakula namna gani, na mimi mwenyewe bado niko kwa line, sina uwezo, lakini mtuongeze siku.
Naam, ni maoni tu ya wakazi ambao wamefika eneo hili na wanasema kuwa kuna wale ambao wanataka muda uongezewe, muda wa kujisajili, na kuna wale ambao wanasema kuwa walifikiria tu labda ni mzaha na kuwa serikali labda haikuwa kuwa na nia nyingine, lakini ni mzaha tu ambapo serikali ilikuwa inafanya, na kwa leo wanavyoona kwa kuwa serikali imeamua hivyo, wanasema muda uliosalia ni muda mchache mno. Kwako studio.
Shukran sana Tobias Chanji pale, kauli za wananchi, hatuna nguvu, hatuna uwezo, sisi ni wanyonge, ndivyo wanavyosema. Hebu ni mlete mgeni wangu studioni. Karibu sana Wavinya Nzioka kwa kuweza kufika kwa nasi hapo studioni.
Asante Lofty.
Wavinya ni mchambuzi wa masuala ya siasa na vilevile mwenyekiti wa Kenya Women Candidates, wale wanawake Kenya ambao waliweza kutafuta viti labda wakapata, wengine wakaanguka, lakini wako pale ndani wanaitwa KEWOKA. Vilevile kwa njia ya simu tutakuwa tunajiunga na George Njoroge ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa East Africa Data Handlers. Atakuwa anazungumza nasi kuweka wazi maswali ambayo wananchi wengi hawajajua yanakwendaje, hawajapata majibu yake. Tuanze na ile kauli ya yule mama kwamba walishurutishwa na mbunge wao kwamba wasipochukua huduma namba hawatapata karo ya msaada kwa maana ya basari. Ni haki ile kwa uelevu wako ama unaonaje?
Asante Lofty. Kwanza ningependa kusema akina mama sisi ni wale ambao tunaendesha mambo ya kinyumbani. Sisi ndio tunatafutia watoto pesa, tunatafutia nyumba, boma, chakula, na kuambiwa kwamba hatutaweza kupata shughuli ama benefits kama za karo ya shule, kushurutishwa, kule kushurutishwa kwa kudanganywa ama kuhadaiwa na hawa viongozi wetu si vizuri, kwa sababu tunafaa kuelezwa vizuri huduma namba ni nini na haswa tutaitumia wapi, kwa kufanya nini. Tuelezewe vizuri, Wakenya wote, si wamama peke yake. Kama sisi hatujakata, Wakenya hawajakata kuchukua huduma namba, na kwa vile unaona foleni kubwa, si kwamba hawakupenda kuchukua, walikuwa wanangoja, tunangoja tuambiwe huduma namba ni nini. Umeona hata wengine wakiojiwa pale wanasema hawajui huduma namba ni nini na wataitumia wapi, kwa kufanya nini.
Naam. Kwa hivyo hauwalaumu kwa kuja dakika za mwisho mwisho, wewe unasema walikuwa wanangoja wapate maelezo,
Kwa hivyo mimi siwalaumu kabisa, kwa sababu wanangoja wapate maelezo. Ukienda kuchukua kwa mfano kitambulisho kile national ID, unajua kwa nini unachukua, utaitumia wapi. Lakini huduma namba hatujaelezwa, hatujaambiwa huduma namba ni ya kufanya kazi gani. Kwa hivyo ni vizuri tuelezewe kama Wakenya. Wale akina mama wako huko kwa mashinani kabisa, wale ambao walitusomesha hawakuenda shule, hawakupata nafasi ya kuendelea kimaisha, kujua vitu, hawajui mtandaoni nini.
hawajui kuingia kwenye mtandao wa Google.
Hata ukimwambia Facebook, Google nini, haelewi. Hata hawajui kutumia simu hizi, simu zetu za siku hizi. Kwa hivyo ni waelezewe vizuri. Kwa mfano huwa tukitaka kufanya project huko kwa mashinani, huwa tunaitwa, serikali za mashinani zikitaka kufanya, za county kufanya project fulani, huwa wanatuita kwa ile tunaita public participation.
Hebu shikilia hapo hapo, pengine nikuregeshe nyuma tu kidogo. Awali umenong'onezea kwamba wewe kutoka ianze umekuwa ukipinga ama mpango mzima ukipinga. Kwa nini unapinga msukumo wa serikali wa huduma namba?
Mimi napenda serikali na kama Wakenya wengine wote tunapenda serikali, tunapenda kuona tukiendelea kama nchi yetu ya Kenya. Lakini tungependa kuona kwamba serikali inatutambua. Sisi ndio wenye nchi, sisi ndio wenye tuliwatia pale kwa vile viti, tuliwapigia kura, tulipiga foleni kama ile umeona pale, tukawapigia kura, wakawa viongozi. Haionekani kwamba wanatutambua sisi kwamba ni watu wa maana sana kuelezewa yale mambo ambayo wanataka kufanya. Policy formulation, wakitaka kuweka mktaba fulani, watueleze vizuri, watuite kwa public participation, watueleze. Mimi sipingi huduma namba kwamba sitachukua ama Wakenya wasichukue, lakini nasema tuelezewe vizuri. Kama mimi kiongozi bado sijui huduma namba ni nini. Je, ule nyanya Ambaye ni kule, kule nyumbani Makueni, anaelewa kweli, anajua kweli huduma namba ni nini?
Naam. Shikilia hapo hapo Wavinya, wacha tumlete George Njoroge ambaye ni mtaalamu wa maswala ya teknolojia na utandawazi ili akujibu wewe Wavinya na yule mama ambaye anakutazama pale Makueni. George, habari za dhuhuri, hujambo?
Jambo, nashukuru.
Shukran sana kwa kujiunga nasi kwenye Leo Mashinani. Pengine utufahamishe tu ni kipi ambacho Mkenya anafaa kufahamu kuhusiana na swala zima la huduma namba kwa weledi wako wa teknolojia.
Well, itawasaidia watu wengi kupata huduma ambazo ni za serikali. Kwa hivyo itawasaidia sana watu ambao wataipata kuweza kuitumia kupata huduma ambazo ni za kisheria na ni za kiserikali. Lakini cha muhimu ni kwamba itashikanisha information ambazo ni zao from zile za kitambulisho, za maneno ya kuzaliwa, wanapoishi, so yote inakuwa iko kwenye nambari moja.
Ja, tumeyasikia yakisemwa na Mkenya ambaye anakusikiliza sasa hivi pia atasema ashasikia hayo yakizungumzwa.
Yeah.
Kwa nini unahisi Wakenya bado wana maswali mengi na wanaendelea kusema hawafahamu?
Naam.
Unaona ni kitu gani wanafaa kufahamu zaidi kuliko uliotuambia sasa hivi?
Well, ni kwamba haijaelezwa kweli kweli kwamba mambo ambayo yataweza kufaidika baada ya kupatiana yale maneno ambayo watapatiana. Kwa hivyo hakuna uelekezo ambao umefanywa kuwaeleza watu maana gani wataipata baada ya kupata ile namba.
Je, unahisi kwamba kunafaa kuwa na maelezo zaidi ama wewe kama mtaalamu wa East Africa Data Handlers umetosheka na habari ambazo zimefikia mwananchi? Manake anajiuliza, nikiwa na huduma namba nitapata kitu gani zaidi ya kile ambacho siwezi kukipata nikiwa na kitambulisho changu?
Well, hakuna maelezo ambayo yametolewa zaidi ambacho yanamueleza mtu manufaa atakayoyapata baada ya kupata ile namba. Hiyo ndio tatizo kubwa sana.
Kuna mkato mkato kidogo wa sauti yako, pengine nitarudi kwako kidogo uweze kutuelezea zaidi, manake kuna maswala ya huu mswada ambao uko bungeni kuhusiana na ulinzi wa habari na data za watu ambao bado unaendelea, na wasiwasi ni kwamba watu labda huduma namba itakuwa inafungua kile kijisanduku cha huduma ama data zetu kupatikana. Tunaomba pengine laini itengenezwe, afu tarudi kwako uweze kuendelea nasi. Wacha niendelee na Wavinya hapa studioni. Wavinya, kuna hili swali ambayo nataka kumuuliza Bwana George ambaye ni mtaalamu wa teknolojia la huu mswada mzima.
Asante.
Je, kwa mtazamo wako, je, unahisi pengine sheria ingetoka kwanza ile ndio itoe mwelekeo ama huduma namba itakuja kuhujumu sheria hii itakapopitishwa na kuwa sheria baada ya sasa hivi bado ni mswada ya kwamba data zetu ziweze kulindwa vizuri kama wananchi?
Lofty, Wakenya wamekuwa wakifikiria kwamba ama wakisema kwamba data zetu ziko hazitaweza kuwa private tena, zinaweza kutumika vibaya, kwa sababu ukitaka kwenda kwa immigration, ukitaka kusafiri uko na passport, data yako iko, ya immigration iko kwa passport, na data ya mambo unaishi wapi, umetoka wapi itapatikana kwa ID. Sasa data yote ikiwa kwa pali pamoja, itakuwa wapi, nani anaishughulikia kwamba haitatumika vibaya. Na tungependa kujua hii data yote ambayo inawekwa kwa huduma namba itatumika wapi, department gani, na kwa ajili ya benefit gani, tutaweza kupata huduma gani kwa kutumia huduma namba ambayo hatupati kwa passport, hatupati kwa ID, hatupati kwa NHIF card, hatupati kwa driving license, NSSF, hatupati kwa birth certificate.
NSSF, birth certificate
Ni huduma gani hii ingine ambayo ya ziada ambayo itatumika peke yake tutaweza kuifikia tukitumia huduma namba?
ya ziada.
Kwa hivyo huu mswada ni kama ungekuja kwanza ushughulikiwe kwanza, ndio sasa tuambiwe haya, sasa tupate huduma namba. Kwa hivyo huo mswada ulikuwa ni wa maana sana na ungekuja kwanza. Ndio sababu nilisema public participation ingefanywa na civic education ingefanywa, watu waelimishwe, wajue kwanza data yenu iko sawa. Tukichukua hiyo data pamoja, confidentiality iko, tuwe tumepewa confidence kwamba data yetu haitatumika vibaya.
Naam, tukimalizia tu pengine, kwa nini unahisi mbali na maswali mengi ambayo unajiuliza, kuna Mkenya anauliza pale nje, bado Wamekurupuka Wakenya asubuhi ya leo kwenda kuchukua. Kwa nini unahisi bado wamekwenda tu hawa Wakenya?
Lofty, viongozi wetu wametuambia mambo mengi kwamba kama hautachukua huduma namba ni kama threat, ni kama shurutisho fulani. Unaambiwa ukikosa kuchukua ni kama kuna urgency, ni kama kuna haraka fulani ya kuchukua hii huduma namba. Na kwamba hata tuko na maswali, kwa nini kuna deadline ya kuchukua huduma namba? Kwa nini isiwe ni kama vile tunachukua ID ile wakati unataka kuchukua? Kwa nini isiwe ni kama kuchukua passport? Kwa nini kuna deadline? Kwa nini kuna shurutisho ya kuchukua saa hii? Kitu kingine ni kwamba utaambiwa kama hauna hiyo hautapata kazi, hautapata huduma za serikali, hautaweza kurenew license yako ya driving license, hautaweza kupata kama NHIF.
Kwa hivyo unahisi ni vitisho hivyo?
Ni kama ni vitisho Lofty, haieleweki vizuri kwa Mkenya wa kawaida, haieleweki vizuri.
Ehe. Naam. Wavinya, wewe umechukua yako?
Lofty, mimi bado sijachukua.
Naam.
Na siwezi kusema kwamba sitaweza kuchukua. Nitachukua, lakini ninapenda nielezewe vizuri.
Unataka uelewe kwanza. Siku mwisho ni kesho, utaelewa by kesho. Kufikia kesho utakuwa ushaelewa.
Kama pengine ndaelezewa leo, kesho ndachukua.
Naam, tumalizie kwa wale ambao hawajachukua, unawaambiaje? Itakuwaje labda baada ya kesho? Unahisi vipi ukiwa mmoja wao?
Mimi nahisi kwamba Wakenya tupatiwe elimu ya kutosha.
Aha.
Sisi hatuna ubaya wa kuchukua huduma namba, tuelezewe vizuri.
Lakini hamna uwezo wa kukataa.
Hatuna uwezo wa kukataa kwa sababu hii ni government, it's a policy.
Yes.
Hatuna ule uwezo wa kusema hatutachukua, lakini tunayo ile tashwishi ya kusema kwamba hatujui kwa nini tunashurutishwa.
Aha. Naam. Na hamjui kwa nini mnachukua.
Na kwa nini hatujui kwa nini tunachukua hii huduma namba.
Shukran sana. Ni Wavinya Nzioka ambaye ni mwenyekiti wa Women Who Vied, wanajulikana kama Kenya Women Candidates KEWOKA. Vile vile alikuwa anawania kiti cha Women Rep pale Makueni. Haikuwezekana, lakini kwa sasa hivi anaangalia maswala ya sera zinavyotengenezwa hapa nchini na kutumika, tukizungumzia swala zima hili la huduma namba. Elewa ukachukue, ama uchukue alafu uelewe, vyote ni sawa tu pia. Haya,